Mungu amenitendea uzima kwanza mpaka siku ya leo, nashukuru. Alafu cha pili, mama yangu Mama yangu mzazi alivyokujaga hapa kipindi kile nilikuwa nakuja naye hapa.
Mama mzazi. Alikuwa anakuja hapa na wewe. Ndio.
Alikuwa anakunywa sana pombe sana sana, Yaani kiasi kwamba
Ndio. Sogeza maiki yako, msogeze, hebu mshikie maiki wewe. Karibu. Usilie. Usilie mwanangu.
Yani mpaka tulikuwa tunadhalilika.
Usilie, jikaze.
Yani alikuwa analewa kweli, yani mpaka mtu akumbeba. Lakini namshukuru Mungu toka amekuja hapa amesali hapa. Ila yani toka katoka hapa kama siku ya mwisho ndo kumuona hajanywa pombe mpaka leo, na anasema hata kiu ile sisikii.
Asikia hata kiu ya pombe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa ajili ya ushuhuda huu ambao Mungu ametenda kwa ajili ya mama yetu. Hata pombe asikii kiu yake.
Nyumba ambayo alikuwa nayo ni ile za tuseme zile za mikoani.
Alikuwa anaishi nyumba ya zamani.
Za zamani zile za mikoani, kwa mfano za asili zile.
Vile vijumba vya nyasi.
Yani karibia wote walikuwa washajenga. Ila yeye tu ndo ile, yani hata kama akipata hela haieleweki ilipoenda wapi.
Anapeleka kwenye pombe.
Peleka kwenye pombe. Lakini namshukuru Mungu madhabahu hii. Yani mpaka leo nakwambia mamangu anapenda.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hakuna wa kufanana na Yesu.